Moja kati ya kitu ambacho kinaweza kupelekea kufelisha kufanikiwa katika maisha ni kuwa na hali ya uvivu au uzembe wa kutokufanya mambo kwa wakati sahihi. Leo tunazungumza kuhusu mbinu tano ambazo unaweza kuzitumia kuondokana na changamoto ya kuwa na hali ya uvivu na kutimiza majukumu yako ili uweze kufanikiwa katika maisha.
Kwa jina naitwa Arnold Anatol. Kwanza tuangalie kwenye kujitambua. Unasema personal identification. Kitu hicho kitakusaidia sana baada ya kujitambua kwamba wewe ni nani, uko katika position gani, una nafasi gani katika jamii, ukajitambua wewe mwenyewe ni mtu gani katika jamii. Kwa hiyo ukijitambua na watu wengine unafeli kufanya mambo kwa sababu hawajajitambua. Hawajitambua, unakuta wana ratiba, unakuta wana mambo ya kufanya, lakini kwa sababu hawajatambua kwamba hayo mambo yanawategemea wao au mbele kuna kitu ambacho kitakuja kutokea katika maisha yao, unakuta wanakuwa katika nini? Katika hali ya uvivu. Kwa hiyo ukishajitambua utatambua wajibu wako, your responsibility, utajua ni nini cha kufanya wakati huu, ni wakati gani. Na kitu cha pili, kama umekwisha kujitambua kwamba ni mtu aina gani, lazima uwe na mikakati katika maisha yako. Uwe na mikakati, weka mikakati, na mikakati hiyo inalingana, tunasema plan, strategies and vision. Kwa hiyo katika mikakati hiyo hakikisha una mipango, ona maono. Mipango, ona maono. Tunasema plan, strategies and vision. Katika mikakati hiyo sasa ukishaiweka kwamba nitafanya jambo hili, nitafanya jambo hili, nitafanya jambo hili. Labda tuseme mwanafunzi labda anaweza kuwa na mikakati ya kuwa na kupata ufaulu mzuri, kupata ufaulu mzuri. Lazima awe na mikakati ambayo itamsaidia kufanyaje kupata ufaulu mzuri. Kitu cha tatu ni kwenda na ratiba. Kwa hiyo ukiangalia mikakati yako inaenda katika ratiba gani? Labda saa 1 hadi saa 2, saa 3 hadi saa 4 itakuwa na ratiba gani? Na hiyo ratiba itaweza kukusaidia kuhakikisha kwamba unatoka au unatoka katika suala zima ili la kuwa na uvivu au mzigo wa uvivu ambao umeonekana kwamba ni kitu ambacho kimekuwa mzigo kwa watu wote. Kwa hiyo lazima uwe na ratiba kwamba kuanzia saa ngapi nitafanya kitu fulani ndani ya mwaka. Unakuwa na ratiba ya wiki, ratiba ya siku, unakuwa na ratiba ya mwezi, unakuwa na ratiba ya wiki mbili au ratiba ya masaa. Lazima utajikuta kwamba wewe si mtu mvivu tena, bali ni mchapakazi mashuhuri kabisa, hodari. Kitu cha nne ni kufanya kwa bidii. Kwa hiyo unahakikisha kwamba vitu ambavyo umejitambua kwanza. Baada ya kujitambua umekuwa na mikakati. Baada ya kuwa na mikakati umekuwa na ratiba. Sasa ratiba hiyo uhakikishe kwamba hiyo ratiba unaenda nayo, usiende kinyume na ratiba hiyo. Yaani unakuwa mtumwa wa ratiba hiyo. Ili uweze kufanikiwa lazima uwe mtumwa sehemu fulani. Uwe mtumwa katika muda. Kwa hiyo kuwa mtumwa katika ratiba, lazima ukikuja kuwa mtumwa lazima ufanye kazi kwa bidii. Ratiba zako hakikisha kwamba unazitimiza kwa wakati unaokubalika, wakati huo ambao umeupanga. Na kitu kingine unapaswa utambue mwelekeo wako. Baada ya kukaa, tambua mwelekeo wako. Unaelekea wapi? Unaenda wapi? Baada ya kujitambua, baada ya kuweka mikakati, baada ya kuweka ratiba, baada ya kufanya kazi kwa bidii, unaelekea wapi? Kwa hiyo ni dhahiri kuwa ukisha tambua mwelekeo wako, utajua wapi ambapo umekwama, wapi ambapo unaendelea, ili uweze kufanya modification au improvement katika mambo yako unayoyafanya. Kwa hiyo hayo ni swala ambayo yataweza kukusaidia kuondoka katika hali ya uvivu. Baada sasa ya kutambua direction yako, vitu vyote ambavyo umevifanya lazima uwe na imani. Imani imechangamana na kitu ambacho kinaitwa uvumilivu, utii, unaona? Yes, vitu kama hivyo, upole, utakuja kuwa mwaminifu. Maana ukishakuwa na imani utakuwa mvumilivu. Imani imechanganyikana na uvumilivu. Kwa hiyo utakuwa mvumilivu juu ya vitu vyako na unaamini, utaziamini juhudi zako ambazo umeziweka, utaamini zile strategies ambazo umeziweka, zile plan ambazo umeziweka, ratiba ambayo umeiweka, utakuwa unaiamini na kuitimiza. Katika kuitimiza huko huko utakuwa mvumilivu, kwa sababu imani inahitaji uvumilivu. Vitu umeviweka, lazima katika kufanya mambo yako kuna kuchoka, kuna kuishiwa nguvu, lakini kwa sababu umekwisha kukiri kwamba mimi si kati ya mtu mvivu, mimi nahitaji niondokane na huu hali ya uvivu huu, lazima utaonyesha kwamba wewe ni mtu mvumilivu katika hali yoyote ile ambayo inakutokea. Kwa hiyo utajikuta kwamba unafanya mambo makubwa zaidi katika maisha yako.
Naamini kabisa umeweza kujifunza juu ya mbinu mbalimbali ambazo unaweza kuzitumia zikakusaidia sana kuondokana na changamoto ya kuwa na uvivu na kutimiza majukumu ambayo unapaswa kutimiza kila siku ili uweze kufanikiwa katika maisha.